Ubongo wangu na moyo wangu ukaonekana havina nguvu. Kwa kuna kitu nikaenda kuongezwa.
Ubongo?
Ubongo ulionekana haufanyi kazi vizuri. Yaani unaenda kuna sehemu kama una slow down hivi kama gari inachimba Yaani angalia, unaonaga tairi inavyozunguka kwenye matope kwa ubongo
Kwa hiyo una shida na ubongo hapa au?
Ndio ubongo wako huu.
ukaanza hivyo.
Jamani, hizi mvua za sasa hivi jamani, hata hazieleweki.
Polisi! Sasa nyinyi mmesikia polisi ngoma nataka mkimbie. Inaonekana nyinyi kuna kauhalifu mnako hapa.
Wahalifu vipi bwana unakuja hapa?
Mapigo gani?
Sasa
Yaani wewe unajua watu wana pressure.
Una akili wewe.
haya, kama sio wahalifu mmesikia polisi mlikuwa mnataka kukimbilia nini?
Wewe unatujua?
Lazima ukimbie kwa usalama wako, huwezi jua.
Mapigo ya wapi bwana mzee?
Wewe vipi bwana unakuja?
Mwamba kumbe unachomoka. Utafikiri namna gani wewe?
Achana mimi bwana.
Hapa kuja unacheka cheka tu, hapo unatujua?
Mambo vipi?
Angalia tu kama kweli huyu ana akili timamu, angalie.
Wewe una kile timamu au sio bana? Wewe kwa
Jini kisirani nyamaza. Sio kwa jini kisirani, umeingilia sehemu ambayo wewe ni jini.
mimi ni jini mimi.
Yaani afadhali hata jini huyu, yaani kama nsukule.
Figo mbovu huyu. Figo mbovu.
Au sio?
Kama tukuta tunajikinga na mvua hapa, unatuletea mitikasi ya tueleweki.
Figo mbovu nini?
Maana yake nini?
Hey, aise.
Hivyo mbona itaki?
Sasa nyie kama mngekuwa ni watu wema, mmesikia polisi mlikuwa mnakimbilia nini?
We mwema. We mwema.
Wewe mwenyewe ulikuwa unamkimbia huyo polisi.
Yaani mimi nitaendelea na msimamo wangu, humu hamuna kitu.
Wakuu.
Kamvua kamekatika hapa.
Samani jamani. Samani. Samani. Samani nimeingilia.
Sasa samahani, si uendelee sasa na kusikiliza.
Mkuu, naanza samani kwa kuwapotezea muda wenu kwa sababu nilikuwa naenda hivi nikaona Watanzania wenzangu, wazalendo wenzangu, watu wa maana kabisa, yani inavyoonekana ni ndugu kwa sababu kama
Hamna ndugu hapa.
Yaani mimi nafanana huyu.
Yaani mimi nafanana wewe.
Ah, wewe
Hapa hakuna ndugu bana. Tuko
hivi unaona hapa kuna kufanana na mimi?
tumekaa tunajikinga nani hii mvua basi.
Basi sisi kwa sababu Watanzania wote ni ndugu, mkuu, msiondoke basi.
Fresh sasa au
Umoja wenu
Time mzee, hebu ongea chapo eh.
kidole kimoja.
akivunji nani huyu chawa.
Unaona sasa umoja,
Ni nguvu.
Ni ngumu.
utengano.
Ni udhaifu.
Aise.
Ewa. Kwa hiyo no, hili jambo linataka umoja.
Unasemaje? Tumechelewa bwana.
Mimi
Time.
Sasa mbona unaleta mesali ifunguka?
binadamu mwenzenu. Sawa, mimi ni Mtanzania mwenzenu, mimi nina tatizo. Nina tatizo. Ujafa hujaumbika, tunatembea sisi wote ni walemavu wa baadaye.
Wewe unajua matatizo nilionao mimi.
Wewe kaka wewe.
Jamani, wote sisi ni marehemu watarajiwa.
Kila mtu ana matatizo yake hapa.
Nani marehemu?
Najua langu kubwa.
Ngoja tuambie tatizo lako.
Hebu kwanza sikilizeni kwanza anachosema. Hebu ongea blast.
Sikilizeni, eh?
Langu kubwa bro. Usimwone tu mtu anatembea bro, langu kubwa. Alije kukufika usije ukaombea. Usije ukaombea dada.
Sawa.
Unazaa kwa uchungu ndio, lakini usije ukaombea. Mimi na uchungu zaidi ya kuzaa. Matatizo yanazidiana.
Hakuna uchungu zaidi wako.
Langu kubwa. Nilikuwa naombeni kwa msaada wenu. Mimi nina kifaa.
Aha, kifaa gani?
Kifaa?
Yani mimi sio binadamu ule wa kawaida, nilizaliwa kawaida.
Nini?
Oho.
Kwamba
Ngojeni basi jamani.
unasema sio binadamu?
Ngojeni.
Wewe ni?
Bro, tuna haraka mwanangu.
Sio wa kawaida hivyo, nilizaliwa kama nyinyi.
Ba.
Tatizo ubongo wangu na moyo wangu ukaonekana havina nguvu. Kwa kuna kitu nikaenda kuongezwa.
Ubongo?
Ubongo ulionekana haufanyi kazi vizuri. Yaani unaenda kuna sehemu kama una slow down hivi kama gari inachimba
Kwa hiyo una shida na ubongo hapa au?
Nakusikia vizuri bro.
Yaani angalia, unaonaga tairi inavyozunguka kwenye matope kwa ubongo
Unasemaje?
Ndio ubongo wako huu.
ukaanza hivyo. Kwa ili usiwe slow down, nikaenda India. Kuna kitu akanifanyia. Sasa hicho kitu kinahitaji hela kidogo ya kuuchaji au kuongeza nguvu ili niendelee kuwa kawaida. Ni binadamu mwenzenu nimelileta kwenu kwa sababu nyinyi inaonekana ni watu wa maana kabisa. Nyinyi ni watu.
Ah, wewe sema sasa
Unataka uchaji ubongo, si
Ngoja,
unataka nini?
ndio?
kwa hiyo unataka uende ukafanye rechargement.
Unataka nini?
Sio rechargement. Kitu nilichowekewa kinahitaji chaji.
Ubongo wako yani.
Wewe charger.
Sasa mimi hapo hapo, ngoja kwanza. Hapo hapo.
Tumia nini
Mimi nataka kusema jambo.
unatumia type C au
Sio hiyo. Ngoja bro, labda mimi nikuonyeshe. Sisi binadamu bwana, unajua.
Bwana.
Ngoja. Kuna muda kama nakuwa napoteza fahamu zinarudi tena, ngoja.
Ngoja.
Mkaeni mbali kama una bomu.
Hamna bomu nisiningekufa dadangu.
Ngoja tuone.
Unaona?
Mbona
Si betri. Mfungua paka mwisho.
Huwezi kufungua hadi mwisho.
Unasema na beti.
Ngoja mfungua paka mwisho tuone.
Ngoja naumia bro.
Au asikilizeni wanangu.
Sasa hapa inaonekana kama kinaisha chaji.
Hii tatizo tumsaidieni mwana.
No, nifunge kishikizo cha chini.
Tumsaidie.
Yaani akitaki kabisa kuingia upepo.
Hey. Subiri, subiri,
Jamani,
Huyo na
subiri tafadhali, subiri. Unajua,
naomba mchango mimi niondoke. Mimi nachelewa.
dada, asante.
sikiliza. Mimi naomba mnisikilize vizuri.
Asante dadangu.
Mimi nisikilize, mimi ni daktari wa moyo.
Buku.
Na mimi hii hapa.
Mimi ni daktari wa moyo
Asante, asante.
mwaka wa 4 pale Muhimbili. Tatizo huyu ambalo analizungumzia ni tofauti na hichi kitu alichofungiwa hapa.
Usishike bro.
Naomba mnisikilize vizuri.
Usiniguse.
Hichi alichowekewa hapa sio betri ya moyo.
Bro, usiniguse.
Kifaa kinachowekwa ndani ya moyo kina mfano, tena leo nimetoka darasani, kina mfano wa kitu kama hichi kidogo kabisa, ambacho hichi kinaitwa kapreta, ambacho ndani yake kinakaa kwenye rejeta ya system ya moyo kwenye chemba ya 4, ambayo inasababisha obligation kwenye system nzima ya mirija ya upumuaji.
Na ndio hicho. Na ndio hicho litakuwa niwekee India, ibidi nikaweke hili Ujerumani baada ya kukosekana hiki.
Lakini hili jamani ni betri la piki piki.
Bro, uwe na huruma bro.
Moyo unasukuma kwa asilimia 45, 15 kwa saa usiku kwa asilimia 4, lakini pikipiki inakimbia mara
Mwacheni wanangu.
Lalana huye.
950 kwa siku.
Brother, hebu nishikie hivi.
Ngoja kwanza tuguse terminal. Ngoja kwanza niguse terminal.
Hem, shika hivi. Shika hivi nikuoneshe.
Kama kweli ngoja niguse terminal.
Gusa.
Usizime simu. Usio kazima simu.
Hakuna kitu kama hicho.
Hem, shika hivi. Shika hivi tu.
Hakuna kitu kama,
Huyu
Shika hivi tujihakikishie tu.
nisikilize. Nisikilize.
Tujihakikishie.
Bro, unanizalilisha bro. Unanizalilisha.
Hebu niwaulize.
Kama hii. Hem, ngoja tuangalie kama atafariki, ngoja tuangalie kama
Oh, shika begi lako mwanangu, mimi nasema.
Toa, toa.
anaweza kufariki. Fariki basi.
Hichi na hichi.
Na ndio maana ameweka kama power benki.
Mbona hajafa? Kwa benki ipi?
Oh, shika begi lako mwanangu.
Hii
Kwa benki ipi?
Kaka namba 1000
nikipeleka pale kwa nani?
Eh?
yangu.
Hii imeenda.
Blaza.
Kaka namba 1000 yangu.
Kwa benki ipi?
Mkiamua kumsaidia mtu msaidieni, mnaanza
Oya bro. Kwa hiyo
Kwa benki ipi?
Acha
kung'ang'ania.
una huruma kumbe.
utapeli kaka, fanya kazi.
Unacheza na madaktari wewe, unacheza na madaktari.
Yaani wewe nini bwana wewe?
Mbona una nguvu nyingi tu waweza kufanya kazi kaka
Sikilizeni.
Takupeleka kwa
yangu.
Sikiliza dokta. Huyu umetukuta hapa sisi tumejificha mvua. Unakuja kututapeli mchana kweupe. Kwa hiyo umetuona sisi wajinga, si ndio?
Toa hii kama.
Mimi sijaona hivyo.
Anataka akatupia bure.
huyu anatakiwa apelekwe Mirembe.
Hela kashachukua yule bro. Bro, umetoa buku, umechukua buku mbili.
Mgonjwa.
Mimi ndo
Si ungeacha hata ungechukua, yani kama ume
Wewe twende wewe.
nimeichukua, nimepata na faida yangu.
Yaani wewe naenda na wewe.
Kaka fanya kazi.
Wewe naenda na wewe. Wewe unacheza na watu wa afya.
Polisi.
Kaka mzima una nguvu kabisa za kufanya kazi lakini una
Unacheza na afya.
Dada, usinizalilishe.
hapana, 2000 nimeshapata na faida buku. Ngoja nikanunue zangu mimi mshtaki.
Dada, usinizalilishe.
Habari ya tatu. Bwana, niko na habari ya tatu. Kama ndio kwanza unajiunga na mimi sasa hivi, tulia, na habari ya tatu, mbili tu zimeenda, bado kuna nyingine. So haujachelewa sana. Tulia hapo hapo mwanawani, nikupe na habari nyingine ya tatu. Nimefurahi sana kuona wewe binti jamani. Unaendeleaje habari ya siku nyingi? Uko sawa eh? Very good. Narejea hapa na habari ya tatu. Habari ya tatu, mabibi na mabwana, bonge la studio mwanawane. Studio ya unyama kabisa hii. Full carpet fulani hivi. Yaani kuna wakati unasoma hizi habari unachoka kusoma wima wima, unaamua kuketi namna hii unavyosoma habari. Wapi utapata ma good time ya namna hii? Au niamue kulala kabisa mwanangu namna hii. Habari ya tatu. Mwanangu. Habari ya tatu iko wapi hiyo? Kuna muda ukilala habari kama zinafutika namna hii bwana. Tena hii habari inahusika siku ambazo mtu amelala. Wakati watu usiku tunakuaga tumelala, kuna watu wanaendelea na kazi wakitumia sayansi ya usiku. Yani unalala namna hii. Watu wanakuja na sayansi ya usiku, anakukaba. Mnawajuaga hao ni watu gani? Sasa hao wanaokabaga watu usiku wanaitwa wachawi. Sasa mchawi mmoja yamemkuta baada ya kupalamia kwenye anga. Unaona kuna ndege wanasema imepita anga sio lake. Sasa kwa chawi wanaweza kupita kwenye anga isiyo yao. Nini kinatokea mchawi akipita kwenye anga isiyo yake? Njoo uone bwana, wane na scratch ki DJ. Bomu la kichawi. Pwa!